Naitwa Shunashu Malamala Shunashu. Mimi ni msanii mwigizaji.
Jina langu naitwa Nasra Malecha. Kwenye Ntemi najulikana kama Mama Nyanjige. Nimeshiriki toka mwanzo wa tamthilia hii ilipoanza na mpaka hapa ilipofikia.
Tamthilia ya Ntemi nimekuwa nikifuatilia saizi ni miaka 3 tangu nimeifahamu na naifuatilia. Of course ilikuwa inanivutia sana, na kama msanii kuna muda ilifikia sehemu nikatamani na kama ingewezekanika kuipata fursa ya kushiriki.
Changamoto kubwa niliyoipata ni nikiwa Nasra Malecha, napaswa nibadilike na kuwa Mama Nyanjige, kuvaa uhusika wa Mama Nyanjige.
Ticha, hujafanikiwa. Wewe ulikuwa unahitaji nifanye nini?
Yaani mimi nilichokuwa nahitaji, ikiwezekana huyu binti apate kichaa kabisa.
Uhusika ulinitaka nionyeshe sura ya uchawi, na ndio maana nilijitahidi na kuweka sura ya uchawi na kumvaa Mama Nyanjige aliyetakiwa kuwa Mama Nyanjige. Kwa hiyo nilimvua Nasra nikaweka pembeni na nikamvaa Mama Nyanjige. Kiukweli kuwa neno mchawi kwanza kwenye maisha ya kawaida ni zito, lakini tamthilia ya Ntemi ilinihitaji niwe hivyo. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana, ingawa nilijitahidi kuivaa ile hali na hatimaye nikaweza kuperform.
Baada ya kuiona mimi kama msanii tamthilia ya Ntemi, kilichokuja kwenye akili yangu kwanza niliona hawa watu wamejaribu kuwaza nje ya box tofauti tulivyozoea, kwa sababu tulizoea kuangalia sinema ambazo mara nyingi zimechezewa mjini, watu wamevaa vizuri, wamependeza na lugha wanayoitumia sana Kiswahili na Kiingereza, lakini kwa hii nikiona katika sura fulani ya utofauti sana. Kwanza kuanzia kwenye lugha inayotumika kwenye tamthilia yenyewe, nature mavazi yao waliovaa.
Sini ambayo ilinipa wakati mgumu sana hasa ni ile ya kupigwa fimbo. Ni kweli nilipigwa, si kwamba nilikuwa ni maigizo, nilipigwa kweli nikaumia, kidole hiki niliumia.
Wewe mwanamke wewe, unitebile siso wewe. Nakuuliza unanijua vizuri. Unalikubucha tuni kwaka.
Lakini kilichokuwa kinafurahisha zaidi ni ile kilichoingia kwenye akili yangu sana ni kwamba umefanyika uthubutu wa hali ya juu sana, watu kuamua kutumia lugha ya asili katika sinema. Nikawa najiuliza mwenyewe kwamba hii vipi, kwa maana kwamba hii kazi imeandaliwa kwa ajili ya kuwalisha tu ambao wenye lugha yao hiyo lugha ya Kisukuma, lakini kumbe ni sinema ambayo ni series ambayo imekuwa kubwa sana na imefuatiliwa na watu ambao hata sio wa lugha hiyo ambayo inayozungumzwa katika sinema.
Kiukweli Mama Nyanjige amekuwa mtu mwingine kabisa, sio Nasra. Mama Nyanjige ni Mama Nyanjige, amekuwa na nafasi kubwa sana kwa mashabiki. Nimekuwa nikipita sehemu mbalimbali naitwa jina hilo, na hata mtaani kwangu pia linaenda kupotea jina langu halisi.
Katika tamthilia ya Ntemi mimi nimecheza karakta ya mtu anayeitwa Lung'wecha. Lung'wecha alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa na Bwana Ntemi, na alikuwa kama mshauri na mtu wa kumweka sawa, kumtoa katika falsafa, imani na mtazamo aliokuwa nao, ili kumweka katika mtazamo na falsafa ya kisasa kwa maana ya utandawazi na mfumo wa kidijitali uliopo sasa hivi.
What do I did, Dad?
Eh? Yaani umenitoa pumzi kwenye basikeli yangu alafu unaanza kuniongelesha majogoli yako.
So Dad, nimefanyaje?
Unafanyaje? Wewe hujui umefanyaje? Utote baka uitaka kine. Sasa kama hujui umefanyaje, huku unafanyaje?
Nilikuwa nadaba ndege.
Unatapa ndege? Chakubaki. Unatapa ndege ubete kine? Ufanyeje sasa?
I'm hungry.
Eh? Uhangire. Yaani wako shiwerero ya kuliyi. Yaani ubise twayera mayira na mayira marukuru na marukuru. Tutahangire ubebe uyo hangire. Urukiza marogi katuku joto rubebe.
Utuja na kashuru tube mwanikebe uhangile.
Mara ya kwanza namuona Ntemi serious, nilisema huyu jamaa mbona kwanza nilijua ni primitive kama unavyomuona kwenye sinema, very primitive local kama alivyo, yani mtu fulani kuna namna yeye anaamini maisha yalivyo. Kwa hiyo nikaamini kwamba huyu jamaa mbona anakuwa hivi, yani nilikuwa namuona mtu wa aina hiyo.
Mashabiki zangu naendelea kuwaomba waendelee kuifuatilia Ntemi. Inakuja Ntemi inaendelea kuleta mambo mazuri kila awamu.
Katika msimu huu wategemee kitu kikubwa sana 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 sana. Nilivyokastiwa kucheza kama rafiki yake, kwanza kibinadamu niliingiwa na hofu, nilipata uoga kidogo. Nikasema naenda kucheza character ya mtu ambaye nakuwa karibu na mtu huyu.
Usinitukane. Sawa? Mimi na wewe hatulingani. Hata mama yako hajaolewa. Sasa kama ni tusi, liende kwake.
Haki ya Mungu. Nakulia nkima. Nakulia. Unitebile nini? Au unakokeje hangi. Unitebile sisa. Tumbafu bebe. Tukashitake. Tukangwira mwenyekiti nakutolaka lyakutolele Ntemi. Tumbafu bebe nkime uliza kunirukira tumayira.
Nilishtuka, lakini nikapiga moyo konde, nikasema hakuna namna, kwa sababu tayari mimi nimeshakuwa msanii, na msanii kwa sisi falsafa ya msanii unapaswa kuwa kitu chochote muda wowote mahali popote. Kwa hiyo nikapiga moyo konde, nikawa tayari kusimama na ule bwana kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima ama kazi nzima ya niliyoaminiwa kuifanya katika sinema ama series ya Ntemi.
Mashabiki zangu naendelea kuwaomba waendelee kuifuatilia Ntemi
na kuwa sehemu ya series ya Ntemi, kwa sababu sisi tunasema Ntemi ni utamaduni wetu.
Ntemi ni utamaduni wetu. Asante.